Jeshi la polisi likiwa katika operesheni maalum limekamata shehena ya pombe kali feki ambazo huzalishwa na kiwanda bubu hapa mkoani Manyara, huku wafanyakazi wa kiwanda hicho wakiwa chini ya ulinzi, na hapa wanaeleza baada ya kukamatwa.
Sasa sisi katika utafutaji mama, ndo wanakwambia mwanaume ameumbwa mateso, kuhangaika.
Mpaka mimi naunganishwa hapa sijui hapa.
Sasa sisi tunafanya biashara halali mama, sisi tumesajiliwa, leseni tunazo. Hivi mama, leo hii ukiniona nakuja kuvunja nyumba ya mtu naiba, hiyo ndio kwa mbaya. Lakini mimi nakwenda namuuzia mtu mzigo, anaridhika, ananipa pesa.
Makamu mwenyekiti wa viwanda kutoka chama cha wafanyabiashara mkoa wa Manyara, Bwana David Mlokozi, amesema kuwa uwepo wa viwanda bubu unaikosesha serikali mapato pamoja na kuathiri afya za watumiaji wa bidhaa hizo.
Nimejaribu kumpigia mwakilishi wa Konyagi wa kanda ya kaskazini, amekanusha, amesema huu hawatoi material kwa wafanyabiashara. Lakini hapa tumemkuta ana cartons za Konyagi, ana chupa za Konyagi, ana lebo, ana stamp za TRA na vitu vingine vingi ambavyo vinahusika kwenye vifungashio vya pombe pamoja na spirit tumemkamata nazo. Tunajaribu kushirikiana na mamlaka za dola kwa ajili ya kufanya operation mbalimbali kila wakati, kukagua, kupita sokoni, na tunapozibaini pia tunawapa taarifa, na ndo kama hivi inatokea sasa wanakamatwa. Moja kwa moja kibiashara inaathiri uchumi wa nchi na pia inaathiri afya za watumiaji wa bidhaa. Kwa hiyo kwa leo hii operation iliyofanyika na Jeshi la Polisi tunawashukuru, mimi nikiwa miongoni mwa wamiliki wa viwanda, pia makamu mwenyekiti wa viwanda TCCIA mkoa wa Manyara. Nashukuru Jeshi la Polisi kwa operation walioifanya, kweli itakuwa na mafanikio, na hata sasa kodi tutaanza kuiona, kwa sababu hao watu wanaotengeneza pombe za vichochoroni hawalipi kodi na pia hawajali afya za watumiaji. Mimi tahadhari kubwa nayochukua na vitu vingi ambavyo naenda kupambana navyo kuweka kwenye product zangu ili iwe ngumu kwanza kwa watu wanao feki kuweza kufikia. Kwa hiyo hata na pia watu tujitahidi kuwa wabunifu kila wakati, kubadilisha aina za packaging na nini, ili watu msikae nazo muda mrefu watu wakaweza kufeki. Kwa hiyo ni vizuri tu kuwa na teknolojia za kisasa kuweza kuzuia watu kama wasifeki product yako.
Kwa upande wake, kamanda polisi mkoa wa Manyara akizungumza kwa njia ya simu amesema kuwa operesheni hiyo inalenga kuondoa bidhaa feki ambazo ni hatarishi kwa afya ya binadamu na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo.
Na bahati nzuri pale wanaendelea kupata kila kitu alichopata, watatuletea, tutatoa hewani kama kawaida.
Mm.
Maana sasa watu vitu vya ajabu sana ambavyo ni sumu, mpaka hakuna nani, hakuna udhibiti wa ubora wa hivyo vitu.
Mhm.
Yeah, of course nimepata taarifa tu ya awali,
Ndio.
RC ameniambia anaendelea. Sasa kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye kikao kwa mkuu wa mkoa, nikawa naendelea ninasubiri akamilisha, hapo aje tu anipe sasa nini kilichopo.
Ndio.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.